Njoo mara moja.
Umeniita?
Hawa watoto wako wako wapi?
Boni unamfahamu mambo yake, labda kuna muziki yake huko. Mage yupo kule jikoni anapika chai.
Kwa hiyo tufanyaje sasa
Kuhusu nini tena?
kuhusu na mkulima?
Mkulima wale waliokuja kuchumbia?
Eh.
Mimi hilo sijalipendelea sana, maana mwanangu si unajua bado mdogo.
Hapa hatuna hela, hatuna ng'ombe, hatuna shamba. Shamba tumeshauza kijijini. Kwa hiyo mke wangu,
Wewe naye baba Mage unachekesha. Kwa mtoto tumuuze sababu bado mtoto mdogo, tumuuze kisa mali.
nisikilize sasa, sababu mimi hata wakinipa milioni 1 inanitosha.
Nakuomba ofisini mara moja hapa. Haya.
Bosi, umeniita?
Hello? Ndio. Mwambie ripoti zote aitume kwenye email yangu. Yeah. Sasa mwambie afanye haraka, kuna vitu ambavyo nataka nitume saa hizi hapa. Ah, sawa. Okay. Rosi,
Be.
ulikuwa na kazi gani toka ulipofika hapa?
Nilikuwa nafanya usafi.
Ofisini ulikuwa umefanya usafi?
Ndio nilikuwa nataka niingie nifanye usafi.
Nimeshakwambia unapofika hapa anzia kwanza ofisini kufanya usafi. Mpaka nafika ofisi ni chafu. Yaani hii inaleta picha gani?
Samahani bosi, nitafanya usafi kwa wakati.
Hebu fanya haraka, ufanye usafi hapa. Kuna kazi nataka nizifanye. Umeelewa vizuri?
Ndio babako analazimisha atachukua sijui milioni 1 eti ndio sijui tuna maisha magumu.
Eti baba.
Na
Na maana kumbe unajua kiundani zaidi wale watu wanataka kumuoa Mage.
mimi wakati namuoa mama yako sijauliza, nilimuona kwenye kisima anachota maji, tulidili naye mpaka nimemleta nyumbani kwangu.
Ni sawa baba, lakini haiwezekani kwa sababu ule bado anakusaidia na hapa kazi nyumbani, afu isitoshe bado ni mdogo.
Sasa
Lakini baba Mage, kipindi yule anikuta kwenye kisima ndio nilikuwa na umri kama wa Mage.
Mage ni mkubwa, kipindi ninakuoa wewe ulikuwa bado mdogo, Mage ni mkubwa.
Tumuite kwanza muhusika anayetaka kuolewa, akikubali utaweza ukachukua hiyo milioni yako unataka kuichukua, lakini kwa upande wangu mimi baba sijalizika.
Lakini mwanangu, zote hizo ni njaa tu babako zinamsumbua.
Hamna,
Hata kama ingekuwa ni hiyo milioni ataitumia siku ngapi naisha?
naenda kununua shamba
Hiyo hiyo milioni.
300,000, heka 2, tunajenga, tuna paroti yetu.
Baba, umeshika hela ngapi ambazo ni nyingi hadi sasa hivi naona hata maendeleo nyumbani hamna. Unafikiri hata kama ukimwozesha Mage kwa sasa hivi kwa hiyo milioni, kuna mambo gani baba atakaofanyika sasa hapa nyumbani? Umeshika hela nyingi sana baba, na kujua.
Shangae.
I say,
Hapana
Mimi ninavyohangaika
hapana.
mwanangu, sasa hivi wewe natakiwa nikupe mtaji uanze biashara, sawa?
Mtaji mimi huyo. Hey.
Unafata kijijini mahindi udaga, eh?
kwenye hiyo hiyo milioni, kwenye hiyo hiyo milioni.
Mimi na pesa nyingine
Yaani unipe mtaji mimi baba, nilivyo munimuuni sasa hivi na maredio hivi. Mimi mzee nitaumaliza huo mtaji. Kweli mimi nakwambia.
kwa mwanangu, kwa nifanyaje?
Siwezi. Yaani hapa cha kufanya mzee, cha kwanza ulikuwa unaongea masuala ya kumwozesha Mage.
Hivi ni hivi, wewe Boni fanya hivi mambo ya mali ya acheni, sijui ya mtaji ya acheni. Ni hivi mwanangu mimi haolewi.
Kwa nini?
Bado mdogo.
Mama, hem tumuite kwanza muhusika ili naye aje afanyeje?
Kwa
Ashuhudie analozungumza baba yake.
Kamuite aje.
Ngoja nika.
Sasa chukua hii kazi ambayo nilikuwa maelekezo toka jana, ukaifanyia marekebisho afu baadaye utaniletea. Basi. Ya, fanya hivyo. Ifanyie wepesi. Hello? Eh. Nimesha kuelewa.
Sawa. Boni, hebu mwambie mdogo wako. Alikuwa anasemaje?
Unasikia dada? Baba amesema hivi kwamba kuna kipindi cha nyuma hapo walikuja wachumbiaji kukuchumbia wewe. Alafu mzee akasemaje? Hawa wachumbiaji wanatoa shilingi ngapi? Milioni 1.
eti mwanangu,
Nakusikiliza baba.
unaonaje?
Mimi kwa kweli baba, sipo tayari kuolewa kwa sasa, kwa maana kwanza umri wangu bado, afu naniambia kwamba niolewe. Kaka, mimi kwa kweli sitaki kuingia kwenye ndoa kwa sasa. Mama, ongea na baba.
Haya, kaendelee na kazi zako.
Mimi kwa kweli siwezi.
Sikilize.
Nichukuliaje kwanza? Sio mimi. Hebu niache kidogo hapa, nikimaliza mambo yangu nini nitakucheki afu baadaye tuonane. Kuna sehemu tuende, sawa? Haina noma. Mjinga hiyo. Niambie masuala ya kuoa mimi sasa hivi. Hey, wewe boy vipi?
Ah, jaje mwanangu. Oa. Mambo jaje mwanangu.
Fresh.
Kama kawa. Ah.
Huru mwanangu.
Oa.
Ama nini?
Maelekezo mwanangu, sio na ngoma inao. Au. Ah. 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 Mwanangu. Eh?
Fresh mwanangu. Sikia sasa nikwambie.
Oh, nipange mwanangu.
Hebu zima kwanza muziki, zima huo.
Kweli mwanangu, simama kati yangu mwanangu, unaelewa mwanangu.
Sikia. Sikia nikupange sawa?
Eh.
Unaona hapa nimekuja kuchukua maji.
Eh. Ah, maji.
Nikafanyeje? Nikatie maji kidogo. Kwa sababu jana mwanangu nilikuwa kiwanja.
Ukatie maji mwanangu, sio? Au sio?
Alafu nilikuwa na mtoto mmoja hivi mkali, sawa?
Wewe naye kwa watoto mwanangu wewe.
Ama nini?
Wewe malaya kweli mwanangu, wewe malaya nakujua.
Unanionaje kwanza? Mimi malaya, hiyo ni nature yangu mwanangu. Sasa ama nini nisaidie mwanangu hapa tuondoke.
Au sio? Ah, mwanangu umeshaanza mieusho yako hiyo, hiyo mieusho mwanangu hiyo.
Nini sasa babu? Nini sasa?
Mieusho mwanangu hiyo.
Sikia, hebu achia kwanza hiyo ngoma.
Niachie ngoma mwanangu.
Achia.
Oh.
Yeah, mimi nimezaliwa Mtwara, uko ndani ndani Chitohori na Rende.
Eh? Wow.
Sasa sikia, sikia.
Oh. Eh.
Fanya nini?
Sawa. Ama nini unasikia? Ama nini mwanangu unasikia? Tangu tufanye hivi unasikia? Twende pale mwanangu kwetu mwanangu pale tukamsalimia maza nini?
Kwa mama yako.
Ili maza mwanangu na kujue mwanangu kija pale wenyewe mwanangu natandika diko mwanangu la maana.
Hivi pale unaishi na nani wewe? Unaishi na nani na nani?
Naishi na maza hapo na dingi nini? Si unajua tena mwanangu.
Hauna hata sister yako?
Mwanangu na sisteri mwanangu.
Yupo?
Ah, ila mwanangu kwa tiba zako zile mwanangu ukimgusa sister yangu mwanangu tutakosana.
Tuondoke, tuondoke. Sikia. Sasa mdogo wako wewe, sikiza mdogo wako wewe, mdogo wangu.
Eh? Mwanangu tutakosana ukimgusa sisteri yule.
Nisikilize sasa, mdogo wako wewe, mdogo wangu.
Eh. Mwanangu.
Hatuwezi, yani sasa nikafanya upuuzi. Tufanye hivi.
Toa.
Haya maji niyaacha hapa, alafu nitakuja niyachukue.
Ya chapo tutapitia baadaye mwanangu. Si unajua tena mwanangu.
Tunaondoka sasa hivi.
Oh.
Tunaondoka sasa hivi.
Ngoma ile ya nani? Ya champion wangu, twende zetu mwanangu.
Tuondoke, tuondoke.
Sima champion.
Ingia.
Bosi, ile kazi ulioniagiza nimekamilisha.
Kaendelee na kazi zako.
Mwanangu.
Ah, wewe mwanangu, wewe chai mwanangu.
Ah. Oh, mwanangu.
Sikia, nikupe mchongo, sawa?
Oh. Nipe mchongo baba.
Sikia nikupe mchongo.
Ya, nipe mchongo baba.
Hapa unajua mimi najihusisha sana mambo ya studio, si unaelewa?
Ah.
Sikia.
Wewe
Kuna blaza mmoja, sikia.
sasa.
Blaza mmoja yuko Mwanza. Nije niongee naye, anatafuta madensa kama wote. Sasa kama utaweza kwa mfumo huu mwanangu utatoboa.
Au sio? Mwanangu unyama mwanangu unyama.
Utatoboa mwanangu.
Unyama mwanangu shega mwanangu.
Ama game mengine tuachie sisi mwanangu.
Ama nini mwanangu? Poa, tuingie mwanangu mao mwanangu. Huyu ni rafiki yangu baba. Anaitwa Paul. Umemwona?
Nimeona.
Kwa hiyo ukiniona mimi ni kama umemwona huyu mwamba huyu Paul. Umeelewa hapo? Kwa hiyo mheshimu kama vile kama unavyoniheshimu mimi.
Sawa kaka.
Mjinga baba yako mjinga.
Au kawaida.
Kama wema ni makosa, kwa nini wengi husema wema ni akiba?
Kila nikiangalia sioni kosa, maana sina hatia. Kama wema ni makosa, kwa nini wengi husema wema ni akiba? Kila nikiangalia sioni kosa, maana sina hatia. Kwa nini nimekosa au kosa wema wangu? Kwa nini nimekosa mie, oh, au kosa wema wangu? Wema, nini kosa la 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 wema wangu? Mola unanisikia, ninakulilia, unijibu pia. Kama ungeniambia wema nitaujutia, ningeukimbia, nisijejutia. Ni upendo wangu leo ndio naujutia. Mungu shika moyo wangu, roho, akili pia, nitazame wapi.